Nimuulize shekhe kwamba kwa nini wale wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hususan ni mashehe ndio ambao wanaongoza kutopendana.
Kwa nini wale ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hususan mashehe au maulama wao ndio wa mwanzo kuzozana? Sawa shekhe. Swali la pili, shekhe atajibu yote kwa pamoja. Swali la pili, hamna katikati, mwisho kushoto. Ahsantu shekhe, jibu.
Ndugu yangu ameuliza swali zuri sana. Anasema, ametumia lugha wanaompenda Mtume. Anasema kwa nini wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawataja mashekhe ndio wanaongoza kutopendana, si ndivyo alivyouliza? Mimi nataka niwaulize na nyinyi, wangapi wanaunga mkono kwamba mashekhe hali tete, hatupendani? Mkono juu tu, wao waandishi wa habari wanachukua mikono yenu. Wangapi wanaamini kweli mashekhe zetu hawapendani? Mko wengi. Haya, jawabu silitoi mimi, analitoa mwana wa chuoni Ibnul Jauzi katika kitabu chake alichokiita Saidul Khatir, ukurasa wa 21. Anasema hivi: taamaltu tahasuda baina alulama, nimefanya mazingatio, tafakuri, nimefuatilia nikafanya tafakuri, mazingatio, kwa nini maulama, kwa nini mashekhe wanahusudiana? Nimefanya mazingatio juu ya kuhusudiana kwa mashekhe. Faraaitu man shaahu min hubbi dunya, nilichogundua chanzo cha kutopendana kwa mashekhe wasomi wa dini ya Kiislamu, chanzo chake ni kupenda dunia, ni kugombea dunia, kugombea nafasi, kugombea taito. Kwa nini yeye si mimi? Roho ya kwa nini? Kisha akaja akakandamiza kabisa, akasema fa inna ulama al-akhirati, kwani hakika maulama, mashekhe, wasomi ambao siku zote wanakusudia akhera, hawakusudii dini, yatawaduna wala yatahasadun, wanapendana siku zote na wala hawahusudiani. Kwa hivyo kama Waislamu wa msikiti wa Kipata mmethibitisha kwa asilimia kubwa kwa kunyanyua vidole juu ya kwamba mashekhe wenu wa Kiislamu ndo wanaoongoza kutopendana, kupigana vita, kunyocheana vidole. Ibnul Jauzi mwana wa chuoni huyu anasema chanzo cha magomvi, mivutano, kuhusudiana kwa mashekhe, chanzo chake ni kupenda dunia. Jawabu ndio la shekhe wangu, na tunapaswa tubadilike, tunapaswa tubadilike. Vinginevyo waumini hawa sio wajinga, machale na wacheza wanagundua kama sie mtihani wa mashehe zetu. Mashehe tubadilike, nikiwamo na mimi pia sinaitwa shekhe. Tubadilike, tupendane. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Na sisi tuliobaki hapa kwa kupata hizi nasaha kutoka kwa shekhe, na sisi tuwanasihi mashehe, au sivyo jamani? Haya,